Watu wengi wamekuwa wakiniuliza jinsi ambavyo wanaweza wakaua bakteria shambani kwao, yaani ni jinsi gani wanaweza wakasafisha banda lao kama lilikuwa na vimelea vya magonjwa. Labda uliwaweka kuku wakapata magonjwa, sasa unataka uweke kuku wengine, ni dawa ipi inafaa kuweza kusafisha hilo banda? Sasa leo hii ninakujia na dawa nzuri kabisa ambayo ni ya kawaida sana. Hii ni chumvi ya mezani hii ambayo tunaitumia siku zote. Nitakuelekeza namna ambavyo hii chumvi inaweza ikasafisha banda lako ambalo lilikuwa na vimelea wa magonjwa vizuri kabisa, tena kwa kiwango kikubwa sana. Na vile vile pia nitakuelekeza faida nyingine za matumizi ya chumvi kwa kuku. Pia sambamba na hapo nitakupatia madhara ambayo unaweza ukayapata kama utatumia chumvi kwa ajili ya kuku ukizidisha au kama kiwango kitakuwa kipo chini. Vyote hivi nitakuelekeza kwenye hii video. Kwa hiyo kitu ambacho ninakusii ni wewe kusikiliza hii video mpaka mwisho ili uweze kupata kila kitu ambacho kinahusiana na matumizi ya chumvi kwenye ufugaji wa kuku. Kama mtu yoyote yule anatengeneza chakula anatumia labda kanuni fulani, lazima utakuta pale umeandikiwa kiasi husika ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuchanganya kwenye chakula chako. Sasa kile kiasi haitakiwi kipungue wala haitakiwi kizidi. Kwa mfano, kwa wale ambao wana kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, kwenye hiki kitabu bwana, sisi kwenye zile kanuni zetu unaweza ukaona kama vile chumvi hatujaweka, lakini kwa sababu tumetumia pumba ya dagaa, na dagaa huwaga wanakuwaga na kiwango fulani cha chumvi ambacho ni sawa kabisa na kama tungeongeza mle kiwango cha tungeongeza mle chumvi ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana unakuta kabisa kwenye zile kanuni hatujaweka, lakini tukitegemea kwamba hawa dagaa, ile pumba ya dagaa itakupatia chumvi. Kwa hiyo kitendo cha sisi kama tungeongeza chumvi pale tungekuwa tumezidisha, kwa sababu kama hutoweka chumvi kabisa ni kwamba kuku wako watakosa hamu ya kula, yani kile chakula ukiwawekea watakuwa hawapendi kula. Ndio maana jaribu kufanya majaribio, wapatie kuku wako pumba tupu na pumba ambayo umechanganya labda kwa kutumia kanuni ya KingoFarm. Utaona jinsi ambavyo wana kile chakula cha pumba tupu hawapendi kula, kwa sababu hakiwavutii kula, yani hakiwaletei hamu ya kuweza kula pia na kunywa maji. Kwa hiyo moja ya upungufu wa chumvi ni hiyo kwamba kuku wako watakuwa hawapati hamu ya kula, lakini pia watakuwa hawapati na hamu ya kunywa maji, kwa sababu chumvi inaleta appetite ya kula, lakini pia inaleta kiu kwa kuku. Ndio maana ni muhimu sana kuiweka kwenye chakula. Lakini pia kama utazidisha chumvi itakuwa ni kama vile sumu, itakuwa ni sumu. Kwanza kuku wako utawakuta wanahara mihalo mieupe, yani sio kila mihalo mieupe labda ni typhoid au kipindupindu. Muda mwingine ni kuzidi kwa kiasi cha chumvi. Kwa hiyo kama umeanza kuwapatia chakula chako kuku unakutana sana na mihalo mieupe, basi ujue kile kiwango kimezidi. Sasa utaweka kiwango gani? Ninakushauri upate hichi kitabu cha Safari ya Ufugaji kwa sababu kina kanuni bora sana na ambazo zinaleta matokeo makubwa sana kwa wafugaji, na michanganyo ambayo ipo humu haina madhara yoyote yale kwa mfugaji. Na kitu kizuri ni kwamba hatuna hiki kitabu tu. Pia tunavyo vitabu vingine kama vile tiba za asili. Humu utajifunza jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza tiba za asili na kuzitumia kwa kuku wewe mwenyewe, tena kwa gharama nafuu kabisa. Tiba ambazo tunazitumia humu ni kama vile mwarobaini, vitunguu saumu, vitunguu maji, ni vitu ambavyo vinauzwa gharama ndogo sana, na uhakika kama utakipata kitabu cha tiba za asili kitakupunguzia gharama kubwa sana ambayo ulikuwa ukiitumia kununua hizi dawa za dukani. Kwa wale wenzangu na mimi kuna hiki kitabu cha ufugaji wa broiler. Wale ambao wanafuga broiler, humu kuna mwongozo mzuri kabisa wa namna ambavyo unaweza ukafuga broiler. Hapa kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000, utakipata kwa njia ya soft copy, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp.
Kwa hiyo tupigie kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo juu inaishia 39, uweze kuwasiliana na sisi kama unahitaji hicho kitabu. Lakini pia unaweza ukajiunga na kundi letu la ufugaji kwa ajili ya kupata maarifa zaidi namna ambavyo unaweza ukafuga, kupokea vifaranga, jinsi ya kuwafuga, kuwa na vifaranga kama hawa. Nadhani kama unawaangalia vizuri hawa vifaranga, unaona jinsi ambavyo walivyopendeza. Kuna muda mwingine kama huelewi, huna elimu ya kutosha ya kuweza kufuga vifaranga, unaweza ukaona muda mwingi vifaranga wako wanakuwa wamejikunyata. Au katika huu umri unakuta vifaranga wameshusha mabawa. Tunasema kwamba wamevaa makoti kiufupi. Sasa tukiendelea pia na faida za hii chumvi ya mezani, hii ni booster ya kuku, inawaboost kuku wawe wakubwa. Sasa mara nyingi sana nimeshawahi ulizwa kwamba nitumie kiasi gani chumvi ili niweze kuboost kuku. Kwenye kuboost kuku hasa broiler, mimi binafsi ninashauri usitumie chumvi. Yani usitumie chumvi kuiweka kwenye maji, kwa sababu wengine waga wanaweka kwenye maji. Kama chakula ambacho anakula kuku yeyote yule, hata vyakula hivi vya viwandani vinakuwaga tayari vimewekwa chumvi mle ndani. Kwa hiyo wewe usichanganye kwenye maji. Sababu gani? Sababu chumvi yenyewe inasababisha kitu kama vile moyo na mapafu yawe madogo, yani yasiweze kuwa makubwa. Kwa hiyo sasa kama kuku atakuwa na mwili mkubwa alafu moyo na mapafu vikawa havina ukubwa huo wa mwili wa kuku, kuku atashindwa kuweza kusukuma damu vizuri kwenda sehemu mbalimbali za mwili, ndio utaanza kupata vifo vya ghafla. Kwa hiyo ndio maana sikushauri kwa wewe mfugaji wa broiler kutumia chumvi kwenye maji kwa ajili ya kuwaboost kuku kwa sababu ya hiyo shida ambayo ipo hapo. Sasa kwa kifupi turudi kwenye pointi yetu ya msingi, ni kwamba namna ambavyo unaweza ukatumia chumvi kuweza kuua bakteria, magonjwa, kuna germs ambao wanakuwaga wapo kwenye banda. Ni namna gani unaweza ukatumia chumvi. Kwa mfano, upo kwenye kipindi ambacho kuku wako ni wagonjwa, yani banda lako umeweka matandazo, lakini ugonjwa umeingia kwa kuku wako na unaona kabisa kwamba hapa vimelea wa magonjwa manake watakuwa ni wengi bandani na kuku wamo. Unaweza ukachukua chumvi kawaida ukanyunyiza kwenye matandazo, yani ukaimwaga kwenye matandazo pale chini ili kuweza kuua wale bakteria ambao wanakuwa wapo mle bandani au wale wadudu ambao wanakuwa wanaeneza magonjwa humo bandani. Au unaweza ukatumia bomba, haya mabomba ambayo huwaga wanatumia kwenye kilimo kwa ajili ya kupulizia kuua wadudu. Kisha ukachukua chumvi yako ukachanganya na maji. Kawaida huu mfuko unakuwaga na gramu 500. Gramu 500 ni sawasawa na nusu kilo. Sasa na lile bomba kwa kawaida linakuwaga linatosha mle maji lita 20. Kwa hiyo sasa kipimo ambacho utatumia gramu 100 kwenye maji lita 10. Hiyo inamaanisha kwamba utatumia gramu 200 kwenye lile dumu ambalo lina maji lita 20. Kwa hiyo gramu 200 kwenye maji lita 20. Kwa maana kwamba sasa kile kimfuko utatumia karibia nusu ya kile kimfuko kuweka kwenye lile bomba ambalo lina maji lita 20. Kisha utachanganya vizuri kabisa na kuanza kuspray kwenye banda lako. Hapa unaweza ukatumia kipindi ambacho labda umeliosha banda lako vizuri, labda umetoa matandazo unataka walete kuku wengine, utalispray lile banda, wale bakteria watakufa wote. Na kwa kawaida hawa wadudu bakteria na vitu vingine wao wanakuwaga na ngozi laini. Ile ngozi ambayo ina kama utamwaga chumvi, Au watakutwa na maji yenye chumvi, basi itafanyika osmosis kuweza kupunguza maji kutoka kwenye wale wadudu na hatimaye watakufa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile watakufa. Na hii ni dawa moja nzuri sana ambayo utatumia kwa ajili ya kusafisha mabanda yako, na kama kulikuwa kuna shida ya magonjwa, vimelea wa magonjwa, basi utaua vijimelea wote. Pia unaweza labda ukachukua hii chumvi ambayo umechanganya kwenye maji na ukaweka nje ya banda, ili mtu atakapoingia bandani basi anakuwa anakanyaga hilo eneo kisha aweze kuingia bandani. Kwa hiyo itakuwa inaua bakteria ambao wapo kwenye kia.